Haji, kocha mchezaji Gorofa Silima Juma, Mheshimiwa Mwenyekiti kakaangu sana wa CCM Kachorora Maskani Mohamed Musa, wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mliokuwepo hapa, wenye viti wa mikoa na wilaya wa Chama cha Mapinduzi mliokuwepo katika hafla hii, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, mkiongozwa na mwakilishi wetu wa jimbo la Laha leo, itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana, salamu alaykum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa pumzi na kutufanya tuweze kuwepo hapa dunia hii ya leo katika Bandika Bandua. Mheshimiwa mgeni rasmi, maskani ya CCM Kachorora, baada ya kuona na kuwasikia jamaa zetu wakisema mara nyingi, wakitumia taratibu zao nyingi, wenzetu wanavyojihisi wao wamejipanga, wana mikutano ya hadhara, wametengeneza institute zao, wanakwenda huko wakisema. Tukasema kuanzia sasa tumeamua tunataka kupambana nao na tutapambana nao. Tulipoamua na leo Mwenyezi Mungu ametujalia tuko hapa jioni hii katika mkutano huu wa hadhara tulioupa jina Bandika Bandua, na tunataka tusisitize na tumwambie kila mmoja ambaye ametuona hapa leo na asiyefahamu kwamba mkutano huu umefanywa na maskani ya CCM Kachorora, na huu ni mwanzo tu. Tunasema kuanzia sasa, wakisema leo, kesho tutawajibu.
Haya haya Zanzibar.
Na hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio kazi ambayo niliopewa kuja kuifanya hapa, kwanza kuwakilisha salamu za wana maskani ambazo ndizo zinazosema. Na ninapozungumzia maskani ya CCM Kachorora, sisi tumejipanga ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuko vizuri. Sasa tuna umoja wetu tunaoita mtandao wa wana maskani, na huu ni mwanzo. Tukisema wakisema leo tutawajibu, hatumaanishi kwamba kila siku tutajibu maskani ya CCM Kachorora. Hii ni kazi ya maskani zote, na tunasema hivi nikitanguliza kukupa salamu za wana maskani. Kwanza wewe Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, salamu hizi tunaomba uzifikishe kuanzia kwenye wilaya zetu, kwenye mikoa yetu na CCM taifa. Tunachowaambia viongozi wetu, tunakuombeni sana, kazi ya kuwajibu hawa watu tuwacheni sisi. Uwezo huo upo, nguvu hiyo tunayo, na tunakuhakikishieni kwamba tutaifanya. Na tunasema hivi, tunataka nyinyi mfanye kazi maalum. Sisi tumekabidhiwa dhamana ya kuendesha nchi. Kwa maana hiyo, kama wenzetu wangekuwa wanapokuja wanakuja kuzikrashi sera na taratibu za Chama cha Mapinduzi, tungewataka viongozi wetu wakuu mje muwajibu. Lakini wanachokifanya kwenye mikutano yao ni kusema uongo, kutengeneza fitina, kuharibu watu pamoja na matusi. Sisi tunasema tutawajibu, tutatumia fursa hii kuwaweka watu sawa, uongo wao tutaurekebisha, na matusi sisi hatuyajui. Chama cha Mapinduzi ni kutukana. Tutakachokifanya, wakitukana tutakuja kuambia kidogo kidogo kwamba hapa mlitukana. Sisi hatutukani. Tutawaambia ndugu zetu, hapa mlitukana. Mfano mdogo, ametangulia kunifilisi msoma utenzi, amesimama mtu anaitwa Mansuri Yusufu Himidi. Amefikia wakati anasema CCM Wamekosa radhi. Sisi tunamwambia ndugu yetu Mansur Yusuf Himidi, tunakujua, tunakufahamu, na kwa bahati mbaya sana hicho unachotaka kukifanya leo ulianza kufundishwa huku, lakini huku kufundishwa matusi. Na katika hili, kwa sababu mimi mwana maskani, natoka maskani ya CCM Katorola. Mansur Yusuf Himidi alipokuja kwenye Chama cha Mapinduzi aliletwa maskani ya Kisonge, akakabidhiwa kwa mheshimiwa, yupo leo, yupo. Kama siasa amefundishwa pale, kama uganga kapewa pale. Na kawaida mganga akikufundisha akukumutii vyote. Sasa mheshimiwa, sijui kama ulimpa yote, mimi sijui, lakini mimi nafahamu kwamba walimu wake wapo. Kama leo angeona anajua, wapo walimu wake. Sisi kama tumekosa radhi, sisi CCM, maana yake angemtaja mtu ndani ya CCM, angemtaja Dr. Shein, angemtaja Kikwete, angemtaja hata Mzee Borafya, umekosa radhi, sisi tungetafuta. Wala hatujui. Lakini ukisema CCM, sisi baba zetu wanajulikana, Abedi Amani Karume, kaburi lake liko pale. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kaburi lake liko Butiama. Ikifika tarehe tunakwenda pale, tunafanya dua, tunarudi. Sasa Mansuri, kama sisi tumekosa radhi, hebu sisi na wewe sasa tutoke mmoja mmoja twende kwenye makaburi ya baba zetu tukafanye dua, alafu tutoke hapo tuende kwa baba yako. Tunakwambia Mansuri, sisi tunayo mengi tunayajua. Kwa leo mimi nikwambie padogo tu. Mimi nampa pole sana mkeo kwa yale aliyokukuta pale Serena. CD zipo na wewe unajua kwamba pale kuna mitambo ya CCTV. Kilichojitokeza pale kinajulikana, CD zipo, na ulioyafanya ndani ya serikali yetu, ile serikali yetu, kila kitu kipo. Ukifika muda kama unachokonoa utajua nini maana ya CCM. CCM oye! Hawa jamaa wanajulikana kwamba wameishiwa. Mimi nichukue fursa hii kukupongezeni sana ndugu zangu wana CCM, lakini tuheshimu sana uamuzi uliotufanya sisi wana CCM, kwa sababu uko kwingine majanga. Hapa leo hapandi hata kiongozi mmoja wa CCM akaja kukufanyieni nyinyi dharau. Hapa hamtomuona, na akitokea tutamfukuza kama tulivyofanya Mansuri. Kiongozi yoyote wa CCM atakayekuja atasema na kuombeni ndugu zangu, ndugu zangu, nataka tufanye hivi. Hakuna ufalme ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nyinyi nyote mashahidi, mmesikia kwenye mkutano wa juzi pale amesimama mfalme wao wa chama chao, anasema kwenda kupiga kura tarehe 30 kwa mwanachama yoyote wa CUF marufuku. Hiki CCM oye! Maana yake kwamba huyu mfalme anatoa amri. CCM mwenyewe siku zote mnaombwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunakuombeni sana. Hii kazi ya bandika bandua imeanza leo, na kwa bahati mbaya sana imechelewa kutokana na yale yaliyotukuta ambayo wenzetu wamekuwa wakiyashangilia. Tunataka tutoe ahadi kwamba kuanzia sasa wakizungumza Jumamosi jioni, Jumapili asubuhi tutawajibu. Sema kabisa kwamba Mwarabu yoyote yule hatutaki aje atutawale. Limekuwa neno mnalopenda kulitumia na sisi tunasisitiza hivyo. Mnasema kila wakisimama wanasema turudishe Waarabu, lakini mnasahau kwamba Idi Riami amesimama juzi kwenye kongamano lenu, anasema CCM wanasema sisi tunataka turudishe Waarabu hapa, lakini wao wanasahau Waarabu wenyewe ndio sisi. Mimi na Mansuri Waarabu, kama Waarabu hiyo ndio tiketi yenu, mtarudi kwenu. Sio hapa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yangu ilikuwa ni kutoa salamu za wanamaskani. Nimepanda mdadi kidogo, nimefanya kazi iliyokuwa si yangu, lakini ndio Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo machache, kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Haya, mmesikia salamu za wanamaskani wa Kachorora, na sisi tunawaambia wanamaskani wa Kachorora kwamba mtu kinyago kuchonga mwenyewe akimtishi. CCM oye! Na tangu lini mtu akatongoza mkewe? CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunakaribisha kada wa Chama cha Mapinduzi aje kuelezea katiba iliyopendekezwa.
Nchi yetu ya Tanzania mpaka tulipofikia. Lakini kabla ya yote haya, kuna hadithi moja niitoe ndogo tu kwanza kwa utangulizi. Sisi tulipokuwa wadogo kule kwetu kulikuwa kuna mzee mmoja akiitwa Mzee Hassan Mtende, Mungu amrahamu. Kuja kusema yeye kuambia Wazanzibari kwamba wasende kupiga kura ya maoni ni ishara gani? Sisi oye, ishara ya kushindwa. Ashaanza kushindwa. Kwa maana hiyo hawezi kushindwa mara mbili kwenye mwaka mmoja. Tumefahamiana hapa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, msemaji aliyotangulia alisema leo wakiita mkutano leo sisi tutajibu. Sio kazi yetu kujibu, itakuwa kwa kujibu tutajibu, lakini kwa kuuliza tuulize. Kilichowatoa mle ndani ya bunge la katiba nini? La kwanza. Lakini la pili hapo hapo ni kwamba walipata faida gani kwa Wazanzibari wao kutoka ndani ya bunge hili? Tunawauliza wao watujibu hiyo faida ambayo wao wameipata. Na kwenda kwenye bunge na kwenda kwenye katiba yenyewe ibara ya 73 na 74. Kama kuna mtu afungue ibara ya 73 na ibara ya 74, hapo utakuta kwamba huo ndio mzizi. Utakuta mizizi miwili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo vyombo, ndiyo mamlaka ya nchi yenyewe. Ndio maana yake, tafsiri yake iko hapo, ibara ya 73 na ibara ya 74. Lakini tuje kwenye ibara ya 23 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili, A, B na C. Kama utapangalia vizuri hapo, panaonyesha, panaipa mamlaka ardhi ya Zanzibar itakuwa ni mali ya Wazanzibari ambao watakuwa ni Watanzania. Kwa maana hiyo, sheria tutakayotumia ya kumiliki ardhi Zanzibar, ina maana tutatumia sheria namba 12 ya mwaka 1992. Tutakuwa tunaendelea kulima kwenye mashamba yetu, tutakuwa tunaendelea kukaa katika mashamba yetu, na kwa sheria hiyo ndiyo iliyompa fursa huyo fisadi, lakini jina lake simtaji, CCM oye, mpaka akaweza kumnyang'anya mtu ardhi, akauza kaburi la baba yake, Akauza. Hiyo ndiyo sheria namba 12 ya mwaka 1992. Kwa hiyo tutaendelea kuitumia. Napenda nichukue fursa hii nikuhadithieni. Kuna hadithi moja ya wanazuoni wanasema, anasema idha ghaba al-asl basi shufu dalilu wal fi'lu. Kuna shaka mmoja huko ananiambia ndio, sawa sawa. Sasa maanake nini? Kama asli imepotea pahala, basi kuna siku itajitokeza tu, aidha kwa dalilu au fi'lu, kwa vitendo au. Sasa kama kuna mtu kajichomoza kidole, unashangaa nini? CCM oye! CCM oye! Tunaendelea, tunajikuta kwamba Tanzania hii iliundwa kwa serikali mbili, lakini ikawa ina baadhi ya kero nyingi. Sasa katiba hii imekuja kwa ajili ya kuwaondoshea zile kero zilizopo, na wapiga kelele wakubwa katika kero hizi walikuwa ni wao. Sasa pale Dodoma palikuwa ni pahala mwafaka pa wao kusema hayo wanaoyataka, wakaungwa mkono. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, si kwamba hawajui hesabu. Iko 12 na 20, huwezi kujua kama hii 20 kubwa kuliko 12. CCM oye! Moja inajulikana ni moja, na bahati nzuri walimu wa hesabu wengine wapo huko nje. Moja siku zote inakuwa ni moja na mbili inakuwa mbili mpaka 9 unahesabu, sio? Halafu unachukua moja unaongeza zero mbele, ndio unapata nini? Sasa cha kushangaza hivyo hawajijui idadi yao ndani ya nchi yao. Kwa hiyo sasa akatokea mtu sasa akaanza kusema yeye kwamba Wazanzibari wote wasiende katika bunge la katiba. Unajua utaratibu wa kukosea, ukimwona mtu anakosea kwa makusudi, basi huyo mpunguani anakuwa. CCM oye! Nitatoa mfano mtafahamu. Hivi Mheshimiwa Nape katika Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Kikwete katika Chama cha Mapinduzi, nani mkubwa? Kikwete mkubwa, eh? Basi lakini Kikwete si msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Mmenifahamu sijui? What is the logic? Eh? Kwa hiyo Kikwete si msemaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini Nape ndiye msemaji wa Chama cha Mapinduzi taifa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na kazi yake. Sasa katika chama cha CUF bila shaka kuna mtu msemaji wa chama cha CUF, si katibu mkuu wa chama cha CUF. Nasema tena, kama wanaye ina maana ni figa tu, lakini lazima awepo msemaji wa chama cha CUF. Yule aliyesimama pale juzi hajifahamu, kwa sababu yeye si msemaji wa Wazanzibari. Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar si msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yupo msemaji ambaye kamteua yeye mwenyewe, huyu ndio atakayesemea Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini kwanza alimteua Seif Sharifu, alafu akamteua balozi wa wao ndio wasaidizi wake, lakini msemaji wote si wasemaji hao. Kuna msemaji aliyekuwa katajwa. Sasa inakuwaje mtu anakaa katika kiti cha siasa halafu anataja yeye ndio anawasemea Wazanzibari? Tumepata fursa hiyo hapo. Haya, CCM oye! Haya, tunakwenda kwenye ibara 107. Katika ibara 107 tulikuwa tunalalamikia siku nyingi suala hili kwamba rais toka mwaka 1995 kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ni kwamba ameonekana katika muundo wa muungano, haonekani kama na yeye ni makamu wa rais. Kwa hiyo sasa hivi katiba hii ibara 107 moja kwa moja inatutaja kwamba huyu mtu sasa atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hiyo ilikuwa kwa wao ni kero, si ndio? Na sisi tukasema basi hii.